Wa Spotika Online TV kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hapa ndipo ambapo majira ya saa 10 kamili za jioni mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika unakwenda kupigwa kati ya wananchi Young Africans ambao watakuwepo hapa kuwakaribisha Medeama. Hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu wamefurika, watu wanazidi kujiongea kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabisa kwa Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Young Africans hao wanawasili katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Tukumbushe tu ya kwamba katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi D, Young Africans wanakamatia nafasi ya mwisho wakiwa wamekusanya alama 2 katika michezo mitatu ambao wamekwisha kuicheza mpaka sasa, na wanahitaji angalau matokeo ya ushindi katika mchezo huu ili kuweka hai matarajio yao ama malengo yao ya kuibuka na katika hatua ile ya robo fainali ya mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuko hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kukuletea moja kwa moja matangazo haya. Kama ambavyo unaona wananchi wanaendelea kufurika hapa kuendelea kujaza uwanja. Ikumbukwe hii ni GSM Day kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Tiketi zote za mzunguko zikiwa zimelipiwa na rais ama mdhamini wa Young Africans, bilionea GSM, ambaye kupitia ufadhili wake huo wananchi wamepata nafasi ya kuja kushuhudia mtanange huu ambao unatarajiwa kuwa mtanange wa kihistoria kweli kweli. Hii ni Spotika Online TV, kama ambavyo imekuwa pamoja na wakati wote ikikuripotia kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mtanange huu unakwenda kupigwa hapa muda mchache ujao. Young Africans bado hawajawasili katika uwanja huu ikiwa ni timu ambayo ndio mwenyeji. Nikuache uendelee kufuatilia matukio mbalimbali kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, wananchi wakiwa wanaendelea kuwasili hapa kwenye uwanja wa Mkapa. Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hapa ndipo ambapo majira ya saa 10 kamili za jioni mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika unakwenda kupigwa kati ya wananchi Young Africans ambao watakuwepo hapa kuwakaribisha Medeama. Hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu Wamefurika, watu wanazidi kujiongea kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabisa kwa Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Young Africans hao wanawasili katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Tukumbushe tu ya kwamba katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi D, Young Africans wanakamatia nafasi ya mwisho wakiwa wamekusanya alama 2 katika michezo mitatu ambao wamekwisha kuicheza mpaka sasa, na wanahitaji angalau matokeo ya ushindi katika mchezo huu ili kuweka hai matarajio yao ama malengo yao ya kuibuka na katika hatua ile ya robo fainali ya mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuko hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kukuletea moja kwa moja matangazo haya. Kama ambavyo unaona wananchi wanaendelea kufurika hapa kuendelea kujaza uwanja. Ikumbukwe hii ni GSM Day kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Tiketi zote za mzunguko zikiwa zimelipiwa na rais ama mdhamini wa Young Africans, bilionea GSM, ambaye kupitia ufadhili wake huo wananchi wamepata nafasi ya kuja kushuhudia mtanange huu ambao unatarajiwa kuwa mtanange wa kihistoria kweli kweli. Hii ni Spotika Online TV, kama ambavyo imekuwa pamoja na wakati wote ikikuripotia kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mtanange huu unakwenda kupigwa hapa muda mchache ujao. Young Africans bado hawajawasili katika uwanja huu, ikiwa ni timu ambayo ndio mwenyeji. Nikuache uendelee kufuatilia matukio mbalimbali kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, wananchi wakiwa wanaendelea kuwasili hapa kwenye uwanja wa Mkapa.